Tujitahidini kuendelea kuimarisha amani na utulivu ndani ya nchi yetu, tuweze kuyaondosha haya, maana bila ya amani hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika. Nadhani mmeona Sudani kule, ni jirani tu, Sudani ni karibu tu, mmeona kule wanafunzi wetu wa Tanzania, alhamdulillah, rais wetu ameamua kupeleka ndege jana, wamerudi wakiwa salama wote. Nchi haiko salama, kwa hiyo hakuna kitu kibaya kama vita. Hakuna kitu kibaya kama vita. Hata hizi ibada tusingeweza kuzifanya kama hatuko salama. Kwa hiyo nakuombeni sana watukufu wa Islamu, tushikamane kujenga nchi yetu, tusikubali chokochoko zisizo na faida, hazina tija. Inawezekana mtu mmoja hata anazungumzia maslahi yake yeye mwenyewe, anasahau maslahi ya taifa letu. Tuwe na msimamo wa taifa kwanza, mtu atakuja baadaye. Hata yeyote, nasema hivyo yeyote, taifa lazima tulipe msimamo kwanza. Tuna vijana wanakuwa, ukiangalia wako mashuleni, wako kwenye madrasa, hawa ndio watu wa kuwaangalia, sio mtu binafsi. Mtu binafsi tuachane naye. Twendeni kwenye kujenga taifa la Tanzania lililo imara, tujenge Zanzibar yetu iliyo imara, yenye mshikamano, yenye upendo, yenye heshima, yenye maadili, yenye dini na yenye utaratibu na ustaarabu wa Wazanzibari kama ambavyo tulirithi huko nyuma kwa wazee wetu.